Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naamini ya kwamba umeamka salama. Pia na mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na akanitia uhai wa siku ya leo. Ninashukuru kwa kuwa Mungu ni mwema na kwa kuwa ametubariki. Wiki nyingine mpya tukianza Manyunyu ya Baraka leo Jumatatu, tukishukuru Mungu kwa kuweza kutujalia. Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki la baraka na hakika tumeona Mwenyezi Mungu akisimama pamoja nasi. Tuna kila sababu la kusema Bwana na asifiwe kwa kuwa ni Mungu mwema. Na kualika asubuhi ya leo ili tukashirikiane moja kwa moja katika Manyunyu ya Baraka tukiwa na mchungaji mpya Bwana Pastor Anton Mutuku kutoka kule ABC Iviani ambaye atakuwa anatuongoza na neno. Lakini kabla tujaingia katika neno, naomba tukapokee hiki kibao.
Basi wapendwa watazamaji wangu, naomba kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu na asifiwe. Naomba kuwakaribisha katika kipindi hiki ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka, ili tuzidi kumiminiwa baraka zake Mwenyezi Mungu kupitia neno lake. Kwa jina ni Pastor Anthony Mutuku kutoka ABC Iviani. Leo ikiwa ndio siku ya kwanza ya wiki, siku ya Jumatatu, ningetaka tuanze wiki kwa kujifunza neno la Mungu pamoja, ambayo itatufunza sana kuhusu mwenendo unaofaa katika maisha ya Kikristo, hasa sisi kama kanisa lake. Basi na tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu unayeishi milele na milele, ambaye kwako hakuna kiburi cha kugeuka, nakushukuru kwa kunitunikia nafasi hii kuingia katika runinga ya Undugu, ili Mwenyezi Mungu tuweze kushiriki neno lako pamoja na watazamaji wangu. Bariki watazamaji wangu na unibariki, na Bwana Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu wa kutufunza neno lako, ili tukielewa ni nini yaliyo mapenzi yako tukaweze kuyatekeleza, ili jina lako lipate kutukuzwa. Ani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi mtazamaji wangu, nimesema ya kwamba leo tutajifunza kuhusu mwenendo unaofaa katika maisha ya Kikristo. Tusome pamoja katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura hiyo ya pili, waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza hadi 11. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yote na rehema, ijazeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wakristo wapendwa watazamaji, katika waraka huu ambao uliandikwa na Paulo akiwaandikia Wafilipi, aliwaandikia na kuwashauri jinsi ambavyo wanafaa kuishi maisha yao ya kila siku. Ndio nimesema siku ya leo tutaweza kujifunza sasa mwenendo huu unaofaa katika maisha ya Kikristo. Katika waraka huu Paulo anawashauri Wafilipi jinsi ambavyo wanafaa kuishi kama Wakristo, jinsi ambavyo wanafaa kuishi kwa pamoja. Pia na sisi kama Wakristo tunapaswa kujifunza kupitia mafunzo haya Paulo anayowafunza Wafilipi, tuweze kuishi itupasavyo kama Wakristo. Hivyo basi, ningetaka tujifunze mambo matano kufuatia somo hili, lakini kwa leo tutapitia mawili tu na kesho tuweze kumalizia yale mengine matatu. Basi leo ningetaka tuangalie jambo la kwanza ambalo linafunza kuhusu mwenendo ambao unafaa katika maisha ya Kikristo. Jambo la kwanza ambalo Paulo anazungumzia ni kuwa na umoja katika mambo yote. Haya tunayasoma katika Wafilipi mstari wa kwanza hadi wa pili. Pale Paulo anawahimiza Wafilipi ya kwamba wanapaswa kuonyesha umoja wanapoishi kwa pamoja. Yaani waonyeshe umoja, wakae kwa umoja. Na ndiposa tumesoma ya kwamba pale katika mstari huo wa kwanza anasema, basi ikiwepo faraja yoyote katika Kristo, yakiwepo matulizo yote ya mapenzi, ikiwepo ushirika wowote wa Roho, ikiwepo huruma yoyote na rehema, ijazeni furaha yangu, ili muwe na nia moja. Anawaambia ya kwamba inawapasa kuwa na nia moja, inawapasa pia kuwa na mapenzi mamoja. Hii ni kusema ya kwamba wakae pamoja kwa upendo. Jambo lile lingine anawaambia ya kwamba wawe na roho moja. Kwa hivyo kama vile Paulo anawashauri Wafilipi, vivyo hivyo na sisi kama Wakristo inatupasa kukaa pamoja kwa umoja, tukiwa na mapenzi mamoja, yani kuonyeshana upendo sisi kwa sisi, tuwe na roho moja. Watu ambao wana nia moja, ambao wana mapenzi mamoja, ama wanakaa kwa upendo, ambao wana roho moja, hutenda mambo kwa pamoja. Hakuna mtu anaenenda na njia yake mwenyewe. Kila mtu anaenda sambamba na mapenzi ya wale wengine. Tunafanya mambo kwa pamoja, tunafanya mambo kwa kauli moja. Kwa mfano tukisema ya kwamba ni kujenga nyumba la Bwana, ama tuseme ni kutembelea wajane ama mayatima na wasiojiweza. Kama tuna nia moja, kama tuna mapenzi mamoja na roho moja, unakuta ya kwamba kila mmoja anasikia jambo hilo ni mzigo kwake, na kila mtu kwa ajili ya ule upendo, kwa ajili ya ile nia moja, kila mtu atakuwa anafikiria jinsi ambavyo anafaa kufanya ili aweze kutekeleza jambo lile. Maana sisi tunakaa pamoja kwa nia moja, kwa upendo na kwa roho moja. Paulo anasema, na hii ndiyo itaonyesha faraja ya kweli. Hii kukaa katika nia moja, kuwa na mapenzi mamoja, kuwa na roho moja, ndio itaonyesha ya kwamba tunakaa Katika hali ya kufarijiana sisi kwa sisi, na faraja ya kweli na matulizo ya roho ya kweli, na pia inaonyesha upendo wa kweli, na pia inaonyesha ya kwamba tuna ushirikiano na roho ya huruma na rehema ya kweli ambazo zinaleta furaha maishani mwetu kama Wakristo tunapoishi kwa pamoja. Mfano, kuna wale ambao walikuwa wanajenga mnara wa Babeli. Walisema na tujijengee mnara ili tuweze kupanda juu mbinguni tumfikie Mungu na kujipatia jina. Kwa ule usemi mmoja na kwa ile nia moja ambayo walikuwa nayo na mapenzi mamoja, waliweza kujenga kwa roho moja, na wakajenga na wakaendelea na kupanda. Na Mungu akiwa mbinguni akaona hawa watu wanakuja, akasema na tuteremuke tuwachafurie lugha. Walipochafuriwa lugha, ndio tunaona ya kwamba walianza kila mtu kuongea na lugha yake, na matengano yakawa, mfarakano ukaingia, na hakuna aliyeelewana na mwingine, na hivyo ule mjengo ukasimama. Kwa hivyo, wapendwa watumishi wa Mungu, mpaka tuwe na nia moja na upendo mmoja na roho moja ili tuweze kufaulu maishani. Na jambo la pili, tunafaa kuondoa mabishano na mashindano katika mambo yote tunayofanya. Tusiwe watu wa kushindana, tusiwe watu wa kubishana tunapomwabudu Mungu kwa pamoja, tunapoishi kwa pamoja, maana mabishano yataleta furugu, yataleta utengano. Mahali kuna mabishano ama mashindano, mtu akijiona yeye ndiye anafaa kuliko wale wengine, nikiona ni mimi nafaa kusikilizwa, nikiona wewe ni kama ufai, hiyo italeta furugu na itaharibu uhusiano wetu, na ule mwenendo ambao unafaa wa Ukristo basi hautakuwemo tena. Mahali pana mashindano hakuna maendeleo. Mashindano yanaleta kuanguka kwa jamii, mashindano yanaleta kuanguka kwa kanisa, mashindano yanaleta hata kuanguka katika vyama ya kisiasa, katika vikundi vya maendeleo. Kukiwa na mashindano, mwisho tutafikia kuanguka kwa ajabu. Na mahali kuna azimio la kuleta umoja, ingiza mashindano, hakutakuwa na ule umoja na hakutakuwa na kufikia malengo yetu. Basi sisi kama Wakristo tunafaa kuonyesha ya kwamba tunao umoja, tukae kwa kupatana pasipo kuishi kwa mashindano, kusaidiana pamoja, tukiwa na nia moja, tukiwa na mapenzi mamoja, tukiwa na roho, na hivyo tutaweza kusaidia hata ulimwengu kuishi kwa umoja, kuishi kwa kupatana, na hivyo hata tutaweza kuchangia kuleta maendeleo katika kanisa letu, katika nchi yetu na katika vitongoji ambavyo tunaishi. Basi kwa leo tutaweza kukoma pale, na kama vile neno imetufunza tuweze kuishi tukiwa na nia moja, tukiwa na mapenzi mamoja, tukiwa na roho moja, na tuondoe mashindano na mabishano, na tutaweza kufaulu katika maisha yetu ya Kikristo. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, nakushukuru na kulimidi jina lako, nikisema unastahili uketipo mahala pako patakatifu. Asante Jehova kwa kutunenea kupitia neno lako ambalo imetufunza kuhusu mwenendo unaofaa katika maisha ya Kikristo. Tumeweza kujua ya kwamba tunafaa kuishi pamoja kwa umoja, tukinia mamoja, tukiwa na mapenzi mamoja na tukiwa na roho moja. Na pia tumejifunza kuhusu kuondoa mashindano na mabishano. Jehova Mungu, tusaidie kuishi haya maisha ambayo umetufunza kupitia neno lako, ili katika yote Jehova jina lako lisifiwe na litukuzwe na wote ambao wanatuona, ambao wanatusikia, ambao wanatutazama Jehova, ili kwa kila jambo jina lako liinuliwe. Asante Jehova kwa kutufunza neno lako, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Basi Mwenyezi Mungu atubariki sana watazamaji wangu, hadi tutakapokutana hapo kesho. Bwana awe nanyi. Bye bye.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia ya kipekee, na wanasema kuwa ni upanga mkali unakata mbele na nyuma.
Na naamini ya kwamba tumeweza kubarikiwa kutoka kwa mtumishi wa Mungu yale ambayo tumefunzwa, nami naamini ya kwamba tutayatia maanani na kuyafanya mazoezi ili Mwenyezi Mungu atubariki. Nikikutakia wewe siku njema na siku ya baraka, na zaidi ya yote tuweze kutia matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hatuachi, atazidi kutembea pamoja na sisi kwa kuwa sisi tumejenga imani yake kwake. Nami naamini ya kwamba tutabarikiwa na siku yote, na kuombea Mwenyezi Mungu ili akulinde hadi hapo kesho.